Kuna watu watakangi maombi, hata ukiwaambia jambo lenye linakuja baada hataki. Sasa utafanya nini? Unajua tunapitianga kazi ngumu sana, especially tunapoambia watu kile kitu Mungu amesema na wanakosa kuchukua hiyo kitu.
Mm.
Unaona kama leo kifo cha Raila, unajua Mungu alinionyesha batia kunionyesha Raila, lakini Roho Mungu akaniambia niite Raila akuje Kawangware, na nimeitana bwana mpaka nikaambia watu wamwambie, sikujua ni nini.
Kama hata wakati kwa Nairobi si alikuwa anasema.
Hata hapa nikiwa hapa, nilitoka hapa ni wiki moja, wiki mbili, tena nimerudi hapa hapa, na hapa ndio Mungu alinipa hiyo maono.
Mm.
Tena ndio naambiwa amekufa nikiwa Chango kwenye Mungu alininenea.
Mm.
Kuna swali nimejiuliza hako sana. Unanipata?
Mm.
Kuna swali nimejiuliza. Unaona, akiwa mimi neno la Mungu ni neno la Mungu. Ana watu. Lakini lazima mpaka nioteko bwana. Anaendanga Kayole kanisa ingine ya Mungu abariki, amen. Anaendanga Kayole.
Mm.
Anaenda, alikuwa anaenda Kayole kanisa ingine. Yeah. Yaani imeenda hivyo. Na ni kanisa ya watu wakubwa maapostles, eh? Ikaenda hivyo. Unajua kuna wakati au wachungaji walijiorganize, akina Ng'ang'a, Margaret Wanjiru, Kariuki, wakaleta Uhuru Park revival. Alafu bomu ikalipuka. Hawajawahi leta tena mpaka juzi. Unajua Mungu alinionya na watoto wa Eden. Nikamwambia Mungu amenionyesha, nimeenda Uhuru Park, nimeona choo. Sasa watu wanaenda kujificha kwa choo. Nikaona wachungaji wanaingia kwa choo. I wish nilikuwa na hiyo video. Sasa ndio ikalipuka. Nikamwambia si niliwaambia, ilikuwa Saturday. Sunday, nikamwambia watu kwa church niliwaambia aje. Mnaona hizo ndio choo sasa. Imeenda hivi. Ameenda huko Mombasa kunawa kwa maji juzi baada ya Gen Z, si ndio? Maji ingine huko, maji ya pasa mwingine, ameenda amenawa huko. Ametoka huko, amekuja kwa nani? Amekuja kwa huyu mwenye anasema. Haya, mwingine prophet mkubwa sana ambaye sasa ni baba yake wa kiroho alimpatiza. Sasa kwa wachungaji watatu, hata mimi kweli Raila hajakuja kwangu, hajafanya nini, lakini Mungu alininenea. Kwa watatu hata hakuna mmoja angeota mtoto wake because inafaa mmoja aote. Yaani hakuna hata mmoja anaweza ota hii kifo. Ndio nawaambianga mimi ndio nabii Kenya. Oh, mimi ndio nabii Kenya. Na hao wote hata wawe na magari, wawe na mapesa, lakini huwezi ota ni kazi bure. Kama huwezi ota na una pesa ni kazi bure. That's unaona Goliath aliuawa na Daudi. Goliath alikuwa na mali, lakini alishindwa na Daudi mwenye hana. Hakuna kitu ambacho Mungu, mimi ndio nashika nchi bana. Mimi ndio nashika nchi. Unajua nini? Kwa nini? Raila inafaa, Raila ni king. Ruto ni king. Any king kwa country mwenye analinda king ni unabii na ni nabii.
Mm.
So inafaa vile nchi inaenda, nabii awe na maono.
Mm.
Na nabii kama huna maono, mimi nashangaa. So nimejiuliza maswali. Kati ya watu watatu ambao ameenda mpaka anakaa nao, hakuna hata mmoja angeota. Hata kuota tu amwambie baba kuja. Haya, hao wenye wako na yeye hao, hakuna hata mmoja angeenda kumwombea akiwa India. Because hao ni marafiki wa karibu. Hapana. Raila si raia. Huyo ni king. Hata hakuna mmoja angeota. That's unaona Mungu ameninenea. Na nilisema, mimi niliona bendera imekuja nusu mlingoti ya Kenya nikiwa hapa. Hapa Changwa hapa kwa hii nyumba hii ya matope hii. Na inanena Kenya nzima. Na Roho Mungu akaniambia ya kwamba hii kifo itashangaza dunia nzima. Hii kifo itashangaza Wakenya na itawashtua. Umenipata? So ikiwa tuko hapo, unajua neno la Mungu watu wamelidharau na kuona kwamba manabii hawezi heshimiwa. So neno la kiunabii Mungu amewanyang'anya nini? Ne hekima ndani mwao ya kwamba wasije wakaheshimu nabii ili wasije wakaponywa, because nao mioyo zao ziko mbali na makanisa. Unajua Mungu anaonyesha nabii kitu Lakini Kenya ni mbaya. Kenya hata Mungu akikuonyesha rais fulani ama MP fulani ama mbunge fulani anaenda kupata ajali ama kufa, hawezi amini. Hawezi amini. Na hata wakikufa bado hawaamini. Sasa utafanya? Mimi nimeitumana mpaka nikasema Raila, waniitie tu Raila kwa kanisa mara ngapi? Mara mbili. Lakini wanaisikianga hata Raila mwenyewe anajua, lakini hawezi kuja. Because wanaamini wale watu superpowers walio na nguvu na pesa na matajiri, wale watu ambao makanisa makubwa ndio inaweza waponya. Niliambia Mheshimiwa Ruto, President wa Kenya, nilimwambia kitu moja. Nilisema kwamba aita wa manabii wadogo, hata kama si Asheri anyway, aita wa manabii wadogo wale wako kwa ground, wale wana makanisa makubwa, awaite tu, awachane na watu wakubwa hao. Makanisa makubwa awaambie si wataki. Waite wale wa manabii wako na ataona maono ya ajabu. Moi alitumia chokora ndiye akawini nchi vizuri. Alitumianga chokora Moi.
Hata anawaita State House. Huwa anatengeneza karamu ya chokora State House.
Yes, kwa nini? Ukitaka urulu nchi vizuri, usidharau watu wa chini. Wao watu wajua hata wengine wapigange kura. Wapigange kura. Kazi yao wanataka huyo mtu apite ndio wapore pesa. Lakini hao watu wa chini hawa ndio wana maono ya nchi. Hawa watu ndio wanajua kufunga because wana fast. Hawa watu wanajua kutembea. Hawa watu wanalia. Lakini ni vigumu sana. Kwa hivyo hilo jambo ningependa kusema pole kwa nchi yetu na taifa lote kwa jumla kwa sababu ya kumpoteza kiongozi ambaye Wakenya wengi walikuwa wanatarajia mengi kutoka kwake. Mafundisho, ameleta ukombozi kwa nchi yetu, taifa letu. Ameleta demokrasia, amepigania sana mpaka akaleta demokrasi katika taifa la Kenya. Lakini hatulete demokrasi na utaki kusongea Mungu, mimi naonanga pia bado ni kazi bure. Unajua, at least tusongee Mungu. Afadhali tukufia katika mikono za Mungu kuliko kufia katika mikono za wanadamu. Jambo hili inafaa lifungue sisi wote macho. Kwa hivyo na mimi nasema hivi kwa jina la Yesu Kristo. Na bado kuna ujumbe niliambia Rais Sunday. Nilimweleza na imani alipata, kwa sababu kuna mtu aliniambia amepata hiyo ujumbe. Nimeongea na apostle fulani ambaye ako karibu na hao watu. Alipata ujumbe wa kwanza, alipata akapea mtu fulani. Ujumbe wa pili amepata. Sasa hii yenye ya tatu hii mpaka wasikie. So aya Reverend, Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Karibu kiti.
Asante.
Yeah, karibu sana. Kwa hivyo Kenya inahitaji maombi. Na niliwaambia kuna Kalonzo Musyoka. Kalonzo Mungu amenipa maono mara tatu. Mara nne amenipea tena hapa chango. Hapa hapa tu. Mara tatu. Kalonzo, jambo la kwanza lenye Mungu aliniambia, mpaka Kalonzo atakapojenga kanisa la Eden. Hata awe na watu milioni kadhaa, lakini asipojenga, imagine hatapita. Mungu ni mwaminifu sana. Nakwambia kweli, si utaona. Nimemwambia watu wanaenda mbele zake kumblock. Nilimwambia mara ya kwanza nilipoenda kwake, tulikaa na yeye nikamwambia Kalonzo, number 1, Mungu ameninenea unaenda kwa rais na nitakupatia mambo matano ya kampeni nayo. Nilimwandikia kona kwa file, nikamkabidhi. Number 2, nikamwambia Rigathi Gachagua asimuache. Na Rigathi alikuwa bado ako na Ruto. Sasa unajua hiyo kitu alishangaa because alikuwa hawajakutana kwa ajili bado alikuwa na cases. Namba 2 nikamwambia Babu Owino anakuja. Babu Owino amekuja. Na nikamwambia na Babu Owino bado alikuwa ODM. Nikamwambia Mungu amenionyesha ushike Martha Karua. Na ushika mpaka nikamwambia wengine wa Machakos. Lakini Mungu akaninenea Kalonzo atajenga Eden. Na kama anakataa kujenga, Kalonzo atapita. Na Kalonzo akijenga kanisa la Eden, Kalonzo atapita hata bila shida yote.
Si ati ni kwamba nataka anijengee kanisa. Kanisa ni la Mungu, si langu. Mimi si ati si ni kanisa la Mungu, watu wa Mungu wapo hapo. Ajenge madhabahu mahali atakuja kuabudu Mungu wake. Na akienda kujenga kwa Ukambani, Kalonzo hatapita. Itakuwa na nini? Ana ukabila. Mimi ni Mluya, Kalonzo ni Mkamba. Mbona sikusema akina Musalia wachukue, akina Musalia? Mbona sikuonaka akina wengine? Kalonzo, Mungu yani akikosa tu kufanya venye anasema, Mungu atainua mtu mwenye hamjui, hata mimi simjui. Na huyu mtu atakuja tu haraka kama nini na achukue uongozi. Sababu mpaka watu watii sauti ya Mungu. Uongozi haupatikani kwa urahisi. Kalonzo hajawahi pigana vita. Raila amefungwa mara nyingi na hakupata because hakuheshimu Mungu. Umenipata? Hakuheshimu Mungu. Haya, Mheshimiwa Ruto wakati alijua baba yake hakupigana vita, wakati alijua kwamba yeye hajapigana vita, Ruto alianza kupigania kujenga makanisa. Alitoa pesa mingi sana. Mungu angemwacha hata kama ni muuaji. Mungu alimkubali kwa sababu aliona uaminifu wake na yeye. Hata kama ni mtenda dhambi anasongelea Mungu. Yaani unajua hata ukiwa mtenda dhambi usongelee Mungu unapata tu bana. Na wewe uliye mzuri. Na ukose, unajua wakati mwingine Yesu alitupa himizo. Akasema kuna tajiri alikuwa na senti 20 20. Akapewa 20, akapewa 20, akamwambia anaenda safari. Aliporudi inaitwa dinari. Aliporudi alikuja akaanza anataka kutafuta waaminifu, waaminifu wa hekima. Kuna uaminifu wa ujinga na uaminifu wa hekima. Akaja akapata hao wawili, akauliza, wewe nileteni ile pesa niliyowapa. Huyu mwingine akawa na uoga sana, akawa na uoga, lakini huyu akawa na nguvu, akasema yeye hana dhambi, pesa yake ni ile ile, yeye ni mwaminifu. Akamletea, hii ndio ile ile ulinipa 20. Na huyu mwingine akawa mwoga, na huyu akakuja na 100 akasema, ulinipa 20 lakini kaona nifanyie biashara kwa sababu uko mbali, iongezeke ndio hii. Huyu tajiri aliambiaje mwenye alikuwa mwaminifu, mjinga sana wewe, hautaierevuka katika usingizi. Na huyu akamwambia huyu mwingine, umebarikiwa wewe, una hekima. Kwa hivyo mwenye that's why Ruto alijua amechelewa kwa Mungu na anataka urais, lakini unabii ukamilike. Mungu alinipa maono ya Ruto. Na Ruto kama Mungu alinipa maono, mimi sijaita Ruto kanisani akuja kunichangia. Lakini bado niko na ufunguo wa Ruto. That's why unaona amesumbuliwa na Gen Z. Mambo yanaenda tu vile anasema because sijampa ile ufunguo. Hata kama anaongoza, sijapea Ruto ufunguo. Sijaimpea. Mpaka wakati nitamwekea mkono. Na kama hata atamaliza kama sijampea, itakuwa ni hivyo tu, inafanyikana. Hata kuna mtu anamaliza university na hajapata certificate na inapotea hivyo hiyo degree na inaisha. So itakuwa hivyo tu, alafu mwenyewe ndiye ataenda kujibu Mungu kwa nini alirule bila kifunguo. So hiyo ni kama umeingia kimabavu. Na ndio unaona wanamuita mwizi kwa sababu wanashindwa because bado niko na kifunguo yake. So mpaka wakati na kama anakataa si utaona. Then mheshimiwa, yani utaona masumbufu yakiwa mengi sana kwake. But ni Mungu alinipa maono kwake. So watu wengi walikuwa wananiuliza kwa nini Mungu akuonyeshe Ruto atakuwa president alafu nchi inateseka, watu wanauawa. Yeah, because hajatii unabii. Ruto hajatii unabii. Anaenda kwa manabii wenye hawakumtabiria. Wewe unaweza enda njia ambayo huku haiendi bado unaenda. So utapata huko njiani kuna shida mingi. Sasa hii ndiye amechukua njia mbaya. Ruto angesikiliza unabii kwanza. Moi alikuwa mwerevu sana. Alisikiliza dada Mary, dada Mary akampa ufunguo. Moi alitawala. Si Mary ndiye alikuwa anaombea Moi. Na Mary alikuwa hata hajasoma. Mary alikuwa mtu chini. Mary ndiye alikuwa anafungua dada Mary ndiye alikuwa anafungua Moi. Na wakati alimpea Moi, Moi alitawala hata bila shida mpaka. Lakini Ruto hajawahi kaa chini na kujiuliza, katika Kenya tunaye nabii. Yeye ameenda kukimbizana na archbishops. Anaenda kukimbizana na watu ambao wako na kola. Yeye anakimbizana na watu walio na majengo makubwa. Hajui hao ndio watamchimba leo. Hao hao tu ndio watamchimba because bado sijapea Ruto ufunguo. Mpaka wakati nitampea ufunguo. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mungu aliniambia yeye ndiye anaenda kufunga kizazi. Kizazi cha kina Raila hiki.
Yeye ndiye anaenda kufunga. So akifunga, akina Babu Owino wanachukulia hapo. Umenipata? Wanachukulia pale. Na maono yenye Babu Mungu alinenena kuhusu Babu Owino ni vile ajui. Nilimtumanisha hajakuja. Atalambako na yeye vumbi. Kwa sababu gani? Asicheze na Mungu. Mungu alininenea akasema hata ufanyaje baada ya Kalonzo uongozi ni Babu Owino atachukua. Lakini baada ya muda. Unajua Kalonzo ataongoza mpaka huko mbele atakuwa, lakini hajielewi. So utaratibu mtaupata, Kalonzo ndiye atafunga kizazi kama atatii Mungu. Umepata? Kama atatii uongozi wenye Mudavadi, nani Kalonzo amechukua uongozi ambao Mungu alininenea ni wa Musalia Mudavadi. Lakini Musalia kwa kutotii Mungu na yeye pia. Musalia hajaijenga kanisa wapi? Kwa kutotii. Yaani unajua watu wanasikia sauti lakini hawatii sauti. Unajua sauti si kusikia na kunyamaza. Sauti ni kusikia na kutenda vile sauti imesema. Unajua mvua ina werevu sana. Mvua ikinyesha inakuwa ishatengeneza mito mahali maji itaenda. Inatengeneza ikiwa tu juu. Si ikinyesha utaona inapita mahali maji ingine ishapita. Umenipata vizuri? So, Moi alijenga makanisa. Kibaki na uongozi wake alijenga makanisa. Nakwambia, na kama kujenga makanisa aliwajengea barabara. Kila mtu ana uongozi wake. Unajua Ruto amefanya nini mpaka sasa? Kwa sababu maono yalipotea because hajaruhusi, yani kifunguo, yani imepewa sword na waraia, lakini Mungu kupitia Nabii Asheri sijapea Ruto ufunguo. Na inamngoja tu naye. Na siwezi mtafuta State House. Na ngoja mpaka nikimpa hivi mtashangaa na mkiona ameanza kuona mambo tofauti. Hivyo tu. So tangu nianze huduma nimekutana na viongozi wengi. Nimeombea Fred Ngumo kwa crusade akiwa anagonjeka macho. Sijawahi fuata Fred Ngumo akaniambia tukutane ABC. Sijaienda, sikuenda. Kuna viongozi ambao niko nao walikiniita siendi. Nikiwa Kisii umeniambia niende kutafuta Arati, Simba Arati.
Watu tumekuwa naye Nairobi akiwa kabla kuwa mbunge.
Haya, Aradwa huyo MP sijui ni wa Eastlands. Aradwa alikuja Kawangware. Aradwa wakakuja na watu wengi. Aradwa wakaongea. Walisababisha nifukuzwe Kawangware Kongo, nikaambiwa kwamba because waliongea vibaya. Aradwa akadanganya kanisa la Eden ya kwamba naenda kuleta shilingi 200,000, sijui walikuwa wafanyie nini, walipe lease. Aradwa Jumapili akapita akaenda Kibera. Si ndiye alishikwanga akatoa Kibera hiyo Sunday jioni akatoa bondi ya 200,000 zenye alikuwa amedanganya watu. Na Mungu aliniambia Aradwa angetoa hizo 200,000 kwa altar ya Eden, Mungu alikuwa amesema anamponya miguu. So kuna watu ambao Mungu ashawateka nyara lakini hawajui. So hili jambo ambalo limetendeka kwa taifa letu ni la huzuni, ni uchungu, lakini kwangu mimi viongozi waheshimu unabii na viongozi waheshimu church. Raila angekufa saizi. Angekufa saizi. Sometimes ndio hata mimi naweza kufa saizi, si shida. Lakini si mimi natumikia Mungu. Hakuna hasara mimi nitapata. Unajua ukikufa ukiwa kiongozi na hukumjua Mungu, sasa unajua uongozi wako umeisha. Lakini ukikufa ukiwa pasta, bado unaenda mbinguni unafanyika malaika. Mimi sina hasara. Sinaenda mbinguni nianze tena kazi ya unabii, nikuje muniite baba. Mkisema Mungu tuma malaika, Asheri anakuja. Lakini kanisa lenye halina unabii, alafu huyo mkiongozi akufe aendi mbinguni, hiyo kanisa ukiitwa unaita nani? Utaita nabii wa nani? So mimi sina hasara, nimefanyia Mungu kazi, sina hasara. Nikienda naenda kwa baba, na nikifika kwa baba, baba ananiambiaje? Na kufanya malaika, na ananitumia tena vile malaika wengine waliopo wananitumia. Utatoa wapi malaika? Malaika ni wale viumbe ambavyo vilivyotakasika vikakubali Mungu kama akina Luka mpaka waendelee kufanya huduma. Tukiita uponyaji tunasema Luka daktari kuja tuponye. Roho ya Luka inakuja inatusaidia.
Tukipigana vita tunaita malaika Michael ambaye alisimama katika vita. Malaika Michael ni jina la mwanadamu aliyesimama katika vita na Mungu akamweka hivyo. Lucifer ni ibilisi ambaye shetani aliyepigana na Mungu mbinguni. Kwa hivyo lazima viongozi na washirika na watu watii maono. Na mimi nasemanga maono yenye yako, si ati hakuna yenye yako. Si leo huku si hakuna mvua. Nikiwa hapa nimetoka nikasimama hapa, sauti ya Mungu ikaniambia jioni utakapoanza ibada. Sasa sijajua ni crusade ama ni hii, hajaniambia. Anasema atakuja na mawe na naenda kutoa nyoka zingine, watu watakuwa wanapata nyoka kwa barabara. So na mimi nangoja nioneko hiyo vile Mungu atafanya, nyoka watu watakuwa wanazipata. Si niko huku Western, nimeenda Mombasa kumenyesha, tuko na nyinyi. Haya, nimefika tu hapa kukaanza. Unajua ilinyesha
Mchana tena.
ni kwa nini? Ngoja uone tu. So watu mpaka watatii. Swali langu tu ni kwa hawa wachungaji, hakuna hata mmoja angeota. Okay, hao si manabii. Ulale hivi aki uokose kuota. Manabii watatu. Niliuliza hiyo swali wakati walilipua bomu kule Uhuru Park. Maapostol, manabii wale wakubwa Kenya wote walikuwa Uhuru Park. Hakuna hata mmoja aliotako bomu. Yaani hivi. Alafu asema hapana, tutaenda Uhuru Park, kuna bomu.